Mnamo Juni na Julai mwaka 2018, timu ya soka ya vijana wenye umri kuanzia miaka 11 hadi 16 na kocha wao mwenye umri wa miaka 25 wanaingia pangoni, yani kwenye cave huko nchini Thailand ili kusherekea siku ya kuzaliwa ya mmoja wao. Ghafla muda mfupi baada ya kuingia, mvua kubwa inanyesha na kusababisha mafuriko ndani ya pango hilo na kuwasukuma vijana hawa ndani zaidi ya pango. Je, vijana hawa watawezaje kutolewa ndani ya pango hilo? Je, watakuwa hai au watakuwa tayari wamefariki? Na kama la, vipi kuhusu baridi kutokana na mafuriko? Na vipi kuhusu magonjwa yanayopatikana ndani ya maji chafu? Ili kuweza kufuatilia kisa hiki, ungana nami kwenye makala haya. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Basi karibuni. Kabla sijakupeleka kwenye uokoaji kamili, acha nikupe historia fupi kuhusu hawa vijana na kwa nini waingie pangoni humo. Doi Nang Nong ni mlima wenye umbo la mwanamke aliyelala huko nchini Thailand. Mlima huu unapotazama kwenye pembe yake, inasemekana kufanana na mwanamke aliyelala chali. Kwenye mlima huo kuna pango linaloitwa Tham Luang Nong Nong. Jumamosi Juni 23 mwaka 2018, kundi la wavulana 12 wenye umri kati ya miaka 11 na 16 kutoka timu ya vijana mtaani inayoitwa Wild Boars na kocha wao msaidizi mwenye umri wa miaka 25 walipotea walipoingia ndani ya pango hilo. Baada ya kuingia pangoni humo, ghafla mvua kubwa ilianza kunyesha na vijana hawa walilazimika kuacha baadhi ya chakula nyuma wakati wakikimbia maji yaliyokuwa yakiongezeka kutokana na mvua kubwa. Karibu saa 1 usiku, kocha mkuu na mwanzilishi wa timu hiyo aliangalia simu yake na akakuta kuna simu 20 ambazo hazikupokelewa. Simu hizi zilikuwa kutoka wazazi ambao walikuwa na wasiwasi kwamba watoto wao hawajarudi nyumbani. Kocha mkuu alimpigia simu msaidizi wake aliyekuwa na vijana hawa, lakini hakuweza kuwafikia. Lakini kwa bahati nzuri, kati ya wale vijana wa timu hiyo kuna mmoja yeye hakuingia humo pangoni. Yeye anasema baada ya mazoezi alikuwa amechoka sana, na kwa hivyo alimwelezea kocha mkuu kuwa walipanga kuingia pangoni humo. Baada ya kupata taarifa hii, kocha mkuu alikimbilia hadi pangoni hapo na kupata baiskeli na mifuko ya vijana hao. Alipiga ripoti mapema kwenye mamlaka kuhusu kundi hilo lililopotea baada ya kuingia kwenye pango hilo, na hili lilitokana kuwa aliona mali ya timu yake ambazo zilikuwa baiskeli kutafutwa na uokoaji wa vijana hawa. Juhudi za kutafutwa kwa vijana hawa zilikatizwa kwa kupanda kwa viwango vya maji na mikondo yake yenye nguvu, na timu hiyo haikuwasiliana kabisa na ulimwengu wa nje ndani ya zaidi ya wiki moja. Juhudi za uokoaji pangoni hapo zilipanuka na kuwa operesheni kubwa ya kimataifa ambapo Uingereza pia ilijumuika kwenye uokoaji huo. Mnamo tarehe 2 Julai, baada ya kupita kwenye vijia vyembamba na maji yenye matope, wapiga mbizi wa Uingereza John Vloten na Rick Stanton walipata vijana hao wakiwa hai kwenye mwamba wa kilomita takribani 4 kutoka kwenye mdomo wa pango. Waokoaji walijadili mbinu mbalimbali za kusaidia vijana hao ikiwemo kuwafunza ujuzi wa msingi wa kuzamia chini ya maji. Kati ya tarehe 8 na tarehe 10 Julai, wavulana wote 12 na kocha wao waliokolewa kutoka pangoni. Juhudi za uokoaji zilihusishwa takriban watu 10,000, wapiga mbizi 100, mashirika mbalimbali ya misaada, maafisa wa polisi 900 na wajeshi 2,000, helikopta 10 na ambulansi 7. Uokoaji huu ulikuwa na madhara kadhalika. Kwa mfano, Saman Kunam mwenye umri wa miaka 37 alikufa kwa kukosa hewa wakati wa jaribio hili la kuokoa vijana hawa. Miaka miwili baadaye, wazamiaji wawili mnamo Disemba mwaka 2019 walikufa kutokana na maambukizi ya damu yaliyopatikana wakati wa operesheni hii. Kabla ya kuokolewa kwa vijana hawa, Kulikuwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, mahali ambapo wavulana walikwama ilikuwa kama kilomita 4 kutoka mlangoni mwa pango hilo. Njia za kuelekea kwao ilikuwa na sehemu kadhaa zilizofurika, baadhi zikiwa na mikondo yenye nguvu na mwonekano sufuri, na baadhi ya njia zilikuwa ndogo zaidi na nyembamba sana. Safari ya kupitia pangoni hadi kufikia wavulana ilichukua muda mrefu sana, takriban saa 6, na kurudi ilichukua muda wa saa 5. Mabomba yaliyotumika kutoa maji kutoka kwenye pango hilo yalizuiliwa uwezo wake kutokana na maji mengi yaliyokuwa pangoni humo. Mnamo tarehe 6 Julai, kiwango cha oksijeni kwenye pango hilo kiligunduliwa kuwa kimeshuka sana na hivyo kusababisha hofu. Hofu hii ilikuja kwamba wavulana wanaweza kupata hypoxia ikiwa wangebaki kwa muda mrefu pangoni humo. Njia nyingi za uokoaji zilitumika, zingine zilishindwa. Na hizi ndizo njia mbadala ambazo zilitumika kuokoa vijana hao. Namba 1, walifikiri kuwa wangesubiri hadi mwisho wa msimu ambapo mvua zingekata, huku wazamiaji wakiwapelekea kila siku vijana hao chakula. Namba 2, ilikuwa kuwafunza vijana hao ujuzi wa kuogelea. Namba 3, kutafuta mlango mbadala wa kuingia pangoni humo na kufanya urahisi katika uokoaji huo. Namba 4, kutengeneza mstari wa kuwapelekea oksijeni ili kulinda uhai wa wavulana hao. Namba 5, kutengeneza waya wa simu ili kuwasiliana na vijana hao wajulie hali zao. Naam watazamaji wangu, na huo ndio mkasa wa uokoaji wa Tham Luang. Na kushukuru wewe mtazamaji wangu, nimeandika na kusimulia makala haya. Jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Niandikia maoni yako kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Asanteni. Mwambie mwenzako amwambie mwenziwe kwamba chaneli hii ipo.